Unakuta wanacheza mpira ambao haujafundishwa, yani sio mpira ambao ni mbinu za kocha, sio mpira ambao ni mifumo ya kocha, ni mpira ambao yote yanarekodiwa. Ameenda juu akamgonga mtu kiwiko la box pale ya Simba. Na hii inamaanisha nini? Kwa sababu namba kubwa ya Simba ilikuwa iko juu, walienda kushambulia wakapigwa counter, wakati wanaenda kuzuia papara zikawa nyingi, wakasababisha matatizo hayo. Kwa hiyo matatizo pengine yaliletwa pia na kiungo wao Nigeria Ibrahim Jabar, miongoni mwa wachezaji. Za habari nyingine kwamba huenda labda pengine Simba leo angepoteza huu mchezo hata kwa sare, kwa sababu unazungumzia wamecheza pungufu. Unacheza pungufu dhidi ya nani? Unajua, katika vitu ambavyo pengine viongozi au benchi la ufundi la Simba lingewaambia wachezaji wake ni kwamba wanapokutana na Pamba wanakutana na mechi ya namna gani, wanapokutana na Singida Black Stars wanakutana na mechi ya namna gani, wanapokutana na Dodoma Jiji wanakutana na mechi ya namna gani. Kwa maana ni timu ambazo huwa zinakamia kwelikweli, timu ambazo huwa zinakunywa maji ya bendera, timu ambazo huwa zinasababisha mambo mengi sana uwanjani. Sasa leo mchezaji unaamua kufanya utovu wa nidhamu, unaamua kufanya utoto ambao wanaenda kuleta hasara na gharama kubwa sana kwa timu yako. Wewe ni mchezaji tu umeaminiwa, lakini umefanya kitu kama hicho. Of course najua atajirekebisha na atakuwa sawa sawa, lakini hakuna mchezaji aliyopigwa viatu sana leo kama Libasse Gueye. Libasse kachezea sana viatu. Nilikuwa nategemea kuona labda mwamuzi angeonyesha umeme, mtu kama Anonyamba Lusaka, Chama Cletus ndo anafunga, aliyofungua ni Chama Cletus, alafu Anicet Oura akaja akamaliza, na baadaye alitoka. Kila tukio FVS ilikuwa inaenda kukagua. Kuna matukio mengine ya mgongano wa kawaida, bado mwamuzi anaitwa, anaenda kuangalia, wanapoteza tu time na vitu kama hivyo. Ina faida sana, lakini hasara yake na madhara yake ni kwamba hatutapata ile ladha au test halisi ya mchezo, kwa maana mtu akigongwa kidogo ni FVS, video supports, kwa sababu ipo pale. Sasa mwisho wa siku lazima watu wafahamu matumizi yake, kwamba wanatumia katika nyakati zipi, muda ambao unastahili na muda usiostahili. Wanasema football is game of contact, lazima watu wagusane, lazima watu wagongane gongane. Sasa kama ukigongwa kidogo unakimbia kwenye VS, video supports inachukua sana time na inaharibu kabisa ile test, kwa maana kama mchezo ulikuwa una flow vizuri, ile flow inapotea na inaharibu kabisa. So kwangu nitaendelea kuwapongeza Simba kwa hiki ambacho wamekifanya. Pamba ni moja ya timu ambayo imekuwa ikiwasumbua sana, timu ambayo imekuwa ikiwanyima msimu uliopita. Moja ya timu ambayo pengine ilichangia Simba kukosa ubingwa ni pamoja na Pamba Jiji wana Tipilindanda, kwa sababu kama unakumbuka Simba alitoka sare, James Mwashinga alifunga bao, alipiga free kick ya mbali, ukuta ulikuwa hujatengenezwa vizuri na Kasali, mpira ukapenya, wanapata bao, lakini ikawa ni bao la kusawazisha. Kwa hiyo ni moja ya mechi ambayo pengine iliwapotezea ubingwa ambao Simba angekuwa nayo. Leo Simba amepambana sana katika hali zote na amefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Hii inamaanisha ni timu kubwa, lakini kuna hali fulani ambayo imejengeka kwenye kikosi cha Simba kwa sasa. Kuna kitu kinaitwa fighting spirit na ile winning mentality. Fighting spirit na winning mentality ya Simba Sports Club ndio kitu ambacho kimepelekea leo wanashinda kwenye mechi ngumu sana ya machozi, jasho na damu, mechi dhidi ya Pamba Jiji ambayo Pamba Jiji wamekuwa wakipewa bonus. Tunajua namna ambavyo Pamba Jiji wakutana na Simba inavyokuwa. Wamepewa bonus, wanacheza kwa fujo, wameforce, wametumia nguvu nyingi sana. Lakini mchezaji wao wametoka, mchezaji wa muhimu kabisa, kadi nyekundu Ibrahim Jabar. Baadaye Neo Gift Maema anaumia, ambaye tuliona aliweza kutuliza walau timu. Alikuwa anapiga sana pasi, alikuwa anakaba sana. Lakini angalia Semfuko Charles Daudi aliyoingia. Ameingia, kazi yake ilikuwa ni kwenda tu kutifua tifua. Semfuko Charles Daudi kazi yake ilikuwa ni kwenda kutifua tifua, yani kuharibu haribu tu mipango, ndio ilikuwa kazi yake Semfuko Charles Daudi, na akafanikiwa. Lakini wewe ona, Ibrahim Jabar ametolewa kadi nyekundu, Neo Maema msuli unamkamata. Wachezaji wote muhimu walioanza kwenye kikosi cha kwanza ambao ndio walionyesha ubora mkubwa wote wanatoka kutokana na moja kadi nyekundu, mwingine anapata majeraha ya nyama za paja, kwa maana msuli unakamata. So kwangu nitasema kwamba sasa hivi Steven Barker ametengeneza nidhamu kwenye timu ya Simba, nidhamu ya hali ya juu. Hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Kila mchezaji anapewa nafasi na aonyeshe ubora wake. Anajua kufanya sub, bao likifungwa na Chama dakika 18, Anicet dakika 30, Diomande anafunga dakika 72 kwa mkwaju wa penalti. Lakini mwisho wa siku, yote kwa yote, lazima utasifia mbinu za kocha Steven Barker mara baada ya kuona Ibrahim Jabar ameumia. No, ameonyeshwa kadi nyekundu. Alichokifanya, hajafanya mabadiliko, akaambia Neo Maema tulia pale.
Neo mara baada ya kukaa muda mrefu akiwa mwenyewe, kazima sana pale, kaumiza sana pale katikati, kachoka, msuli umekamata. Semfuko Charles Daudi ameingia. Semfuko alivyoingia, wewe uliona kazi yake, kazi yake ilikuwa ni kuharibu mipango tu, kuharibu mipango. Lakini utasifia ubora wa Libasse. What a top talent. What a player. Libasse Gueye, kama unatafuta X factor ndo Libasse. Ana assist 4 mpaka sasa kwenye ligi, ndo anaongoza mechi 2 assist 4. What a player. Assist 2 dhidi ya Kagera Sugar, assist 2 dhidi ya Pamba Jiji. Huyo ndio Libasse Gueye. Simba wanapaswa kumwongezea mshahara, wanapaswa kumlinda kwa gharama yoyote. Simba ameshinda mechi ya leo, ameshinda kwa sababu ya individual brilliance, lakini pia ameshinda